Nilikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ananielekeza vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kufanya akiwa chumbani na mwenza wake. Things men appreciate more than saying I love you unapokuwa naye chumbani. Kukaa chumbani doesn't mean mfanye tendo. Mnaweza mkaa na lovey-dovey moment kati yako wewe na babe wako mnapokuwa chumbani, or kati yako wewe na mke wako mnapokuwa chumbani, or kati yako wewe na mume wako mnapokuwa chumbani, or boyfriend and girlfriend, au uchumba mnapokuwa chumbani. Kuna vitu ambavyo wanaume wanavi appreciate more than saying, babe, you know what, I love you so much. So these are 11 things men appreciate more than saying I love you, especially mnavyokuwa kwenye bedroom, just the two of you guys having moments. Cha kwanza, wanapenda attention. Wanaume wengi, they want you to give them your undivided attention. Like, focus na yeye pekee. Mwongelee, msifie yeye, mwambie maneno mazuri yeye, lakini usimwambie nakupenda. Onyesha kwamba unampa attention yote. That is something that they do really want, hasa anapokuwa chumbani na mwenza wake. Ndio maana unakuta unapokuwa na mwenza wako ndani, you are supposed to take care of a man like that. Wengine wanakukata kucha za vidole, wengine wanakusugua miguu, wengine wanakufanyia massage, wengine wanakuchana nywele, wanakupaka mafuta, wengine wanahakikisha mostly massage, yeah, and kumpa maneno mazuri mwanaume hasa mnapokuwa mko chumbani. So how do you take care of a man? Cha kwanza is give him your undivided attention. Mpe attention usioigawa, yani yote iwe ya kwake. The other thing that you can give mnapokuwa chumbani ni kuvaa gauni analolipenda. Wear that dress that he loves on you. You know, on you, yani ile kama anataka night dress, you can do the night dress on. If he really wants to have like a pajama, weke, vaa pajama, but mostly wear that dress he loves on you. Kuna gauni moja analipenda au kuna nguo anapenda huo unaivaa. So unapokuwa naye chumbani, ivae. Cha kwanza hicho nilichoambia, undivided attention, kumpa muda wote ambao hujagawanyika, ila attention yote, kuvaa gauni au kitu anachokipenda, lakini pia mtengenezee chakula kizuri. Sio lazima mkala on the dining table. Sio lazima, like mimi I have like sasa hivi na dining table mbili, na jikoni like a very small dining table with four chairs, with a table, the white table with four chairs, and I have kwenye dining pia another big dining table with tena four chairs ambavyo ni vikubwa. So mimi huo ni mfano wangu. Mfano wako wewe ni vipi? So unapokuwa unapika na mwenza wako, mko chumbani, unaenda unapika, unarudi kumwangalia, let's say amepumzika. Is it a must kumwamsha, kumwambia baby twende ukale, utakula ndo unawe, sio unawe ndo utakula? Nilikuwa mwangalia Joel Master leo, utakula ndo ulale au utalala ndo utakula? Sio lazima on the dining table. You can say, babe, let me get something to you here on bed. I want to make you my favorite meal. Unamfanya awe chakula unachokipenda au anachokipenda. Do you understand what I'm saying? I'm not saying you can eat him. No, I'm just saying you can prepare something good for him. So make him his favorite meal. Alafu kuna vile vitu vinauzwa like a very small tiny table ambayo unaweza ukaweka kwenye kitanda. I have that apparently when I want to blog or anything, naweka laptop yangu, lakini ile pia you can use it kama pale naona kipo kile kidude kwenye laptop imekaa pale, then you can use it pia. You can buy it, ni kama 50,000 70, something like that, and you can use it kama like a very mini dining table, lakini on bed. Unamwekea hivi, unapanda pembeni pale, unakuwa unamlisha babe wako chakula. Akimaliza unamnawisha mikono, alafu unamfuta na taulo. Do you guys use towel like a mikono? After that you can just give him like a hand sanitizer, like you leave him fresh bila yeye kutoka pale kwenda sehemu kula. Sio lazima every day you guys can use dining table, but saa nyingine You can do that on bed. So make him his favorite meal while he is on bed. Kingine, take care of yourself and yeye mwenyewe vile vile. Uonekane unamjali na kumpenda babe wako. Kwa chumbani, if you have like a dressing table at home, like kwenye bedroom yako, or if your master bedroom is actually connected with sehemu ambayo unaweza ukaekea vitu vyako. After you guys getting a shower, mmeoga, mmemaliza, try to use olive oil kumpaka kwenye mwili. If you don't have that, you can use Vaseline, which is 2000. Yes, you can use that kumpaka kwenye mwili. Kwa unavyompaka, it's more like unamfanyia massage. Unamwonyesha unamjali na kumpenda, giving him the undivided attention ni one of hivyo vitu, kumtake care vitu vidogo vidogo kama hivyo. Olive oil is really good for massage. So just get your olive oil alafu mfanyie massage baby wako. Unaweza ukamu encourage kujitake care kwa muda wa dakika 3. Babe, naenda let's say jikoni, just take care of yourself. Do you understand? Na mwanaume nawe sio tena ndo mtu kachepuka kidogo kaenda jikoni, unachukua simu unaanza kuchat na watu wengine, sijui wanawake, sijui nini. Just pay respect ya muda ambao uko na mwenza wako. You can do that baadaye if you want to do that. Kama una tabia hiyo, you can do that baadaye. Lakini kwa muda ambao ni wewe na mwenza wako, try kuutumia huo muda kati yako wewe na mwenza wako. Kingine, kuna kumcompliment mwenza wako muonekano wake. Unaweza ukamwambia labda nywele zimekupendeza, or I love your eyes babe, au pua yako naipenda, or I love your lips, even if the lips are not that much. But you can do that kwa ajili tu ya kumcompliment, kwa sababu huyu ni babe wako. Sawa, take your time kumcompliment, kumsifia sifia, kumpetipeti, kumwonyesha yeye ni mmoja kati ya milioni moja. Be there for someone that you love, and you can do that on bed. Lakini pia unaweza ukamwambia ninaomba ushauri, napitia hichi na hichi, na I need advice, maybe I want to do business, what do you think? You guys can sit down, talk business. So you better ask for advice. Loving someone is there, lakini appreciating vitu ukiwa naye, that is another thing. So you can do that. Kwenye hizo 11 things men appreciate more than saying I love you, nimezieleza nyingi sana. Some men, they need to be told verbally that their partners are in love with them. Usiwaambie tu kila kitu kwenye mdomo, onyesha pia vitendo. Saa nyingine unapenda wanaume kwa kuonyesha matendo through thoughtful actions zile akiziona, oh, this is so thoughtful, very thoughtful of you. So ni kitu muhimu sana sana ku maintain a healthy relationship. Kugombana kupo, magomvi yapo, kukosoana, kuwa na vitu kwenye relationship, that is the whole meaning of relationship. Fighting is part of relationship. Hamwezi wetu mapenzi yakawa raha raha sijui nini, no. But maintaining a healthy relationship ni kitu muhimu sana unapokuwa chumbani na mwenza wako. So try kama hivyo nilivyokuambia, kumpa ile undivided attention. Akiona ubongo wako huu ndo huu kweli, wakati huu ana take care of me like this, atakuwa hata akikaa peke yake anakukumbuka. Yeah, we talked about kuwear that dress that he loves on you. I told you guys about how to make him his favorite meal. Unaweza ukampikia chakula ukampelekea chumbani, ukamlisha vizuri, ukamnawisha after that, and make sure you give him hand sanitizer, sweetheart. Yeah. After that, you can take care of yourself and you can take care pia, ukamjali yeye mwenza wako kama mwenza wako. Wanaopenda kucheza game, if you guys na TV mbili chumbani, you have another TV, hakikisha iko connected labda with games and you guys can play games mkiwa chumbani. Sawa. So sio lazima chumbani iwe ni kufanya tu tendo. No, there's some things you can do unapokuwa chumbani na mwenza wako. One of it nimekwambia pia is to compliment his look. Unamchezea chezea, let's say macho, lips, pua, unaambia babe, I love your nose, napenda pua yako ilivyo, your lips are amazing. Wow, babe, I love the way you smile. Oh, your eyes just glowing like they're blooming. So just say things like that. Na kama unahitaji advice, huyo ni mwanaume wako. If you feel like ni kitu very important to share na yeye na kupata his opinions matter to you, you can do that. You can approach him kueleza vitu ambavyo vitakusaidia wewe kwenye maisha kwa ajili ya kazi yako na mambo mengine. Pia nafikiri atafurahi kuona you are asking for advice. Zawadi nimewaambia, lakini pia kumshukuru mtu ni kitu muhimu sana.
Take your time to thank your man for the little things. Next time, labda he is your husband, right? Boyfriend labda. Anawapeleka watoto shule, mna watoto let's say, mwambie asante umenisaidia kupeleka watoto shule. Express your gratitude and wanasema notice the good deeds. Itakusaidia sana pia, but hisia zako kuzieleza kwake ni kitu muhimu sana, na sio lazima umwambie nakupenda. You can do that ili yeye mwenyewe akwambie mimi nakupenda. Kama unahisi hayuko sawa, give him a big hug. Yeah? Mpe kumbatio lilonyooka lile. Sawa, itakusaidia sana wewe na yeye na mapenzi yalivyo. You can get in a quick round of having moment together. Eh? Yeah, so hizo zingine ziwe ni last option, but all in all, just have fun with someone that you love. Just have whatever you want to have with someone that you love. Na hakikisha your feelings unazitoa kwake wakati mko pamoja, mna enjoy moment pamoja. Kama ni mtu wa hasira na anataka kuvent, kuongea vitu, umemuudhi, umefanya labda like a drama or you want to fight, whatever you want to do it, let him vent. Mwache aongee, akimaliza mwambie I'm sorry. If you want to argue, you can argue. Isiwe tena ndo kinyonge like that. But at the end of the day, mwambie, you know what babe, I'm sorry. Lakini nafikiri ilikuwa inatakiwa kwa hivi na hivi na hivi. I was just saying hizi vitu so that we can understand each other. The easiest way ya kucommunicate na mwenza ni kuongea. Guys, nilikuwa nasoma this book. The book is talking about hakuna mshindi kwenye kugombana kwenye mahusiano. Lazima mmoja awe down, mwingine akipanda, mwingine ashuke. Lakini don't expect to be like a winner. Hey, mimi I'm a winner in this and that. Don't expect vitu kuwa kama hivyo. I understand people get mad. Naweza ukawa ulikuwa na hasira na mwenza wako alikuwa na hasira, but at the end of the day you can talk hizi vitu through and say sorry na vitu vikaendelea.
Lovey dovey.